When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
Fanya kutagi kila mshikaji ambao unajua anapenda MCU na anapenda Spiderman, sababu nipo hapa kwa ajili ya kukupa full review ya movie ya Spiderman No Way Home. I say, kama bado hujaangalia Spiderman No Way Home, fanya kuiangalia vyovyote vile, kwa sababu hii ni extra miles kabisa. Nitakwambia kwa nini. Na kama unahitaji sana Spiderman, sehemu ni moja tu, MK Movies ambayo inapatikana Kinondoni B. Kama unaelekea zako Morocco, pembeni hapa utaona ofisi kubwa imeandikwa MK Movies. Fika hapo utajipatia madude makali kutoka kwao, lakini pia utaipata Spiderman No Way Home. Karibu sana katika ulimwengu wa movies in Swahili. Mimi ni Snash na hii ni time yangu nakupa full review kwanza ya Spiderman No Way Home, concept ya movie nitakwambia, pia nitakwambia kuhusiana na post credit, na nitakwambia kitu ambacho kwangu bado nakifikiria kiundani zaidi. Je, itakuwaje? Kwa sababu kuna mambo yametokea. Je, sasa itakuwaje? Unajua toka tuanze kuangalia movies za Spiderman, kawaida ya Peter Parker ni kuto kujulikana kama yeye ni Spiderman. Ni baadhi ya watu ambao ndio wanafahamu kama Peter Parker ndio Spiderman. Ila baada ya Spiderman kupigana na Mysterio kwenye Spiderman Far From Home, Mysterio aliweza kuambia watu kama Peter Parker ndio Spiderman, identity yake ikafahamika, kitu ambacho kilikuwa kibaya sana kwa Spiderman. Akapewa kesi ya kumuua Mysterio, ila uzuri ni kwamba baadaye akaonekana hana kosa, hakuwa tena na kesi yoyote. Ila bado ilikuwa mbaya kwa sababu alipojaribu kuapply chuo, yeye na rafiki zake pamoja na yule demu wake wakawa wanakataliwa kwa sababu wanaonekana kama wauaji. Unajua kwa wenzetu wazungu bwana, ukipata dosari kidogo tu sio rahisi watu kukuamini mpaka kauli itoke kwa wakubwa. Ndio kesi hauna, lakini sisi bado tutaamini vipi? Inawezekana bado ni muuaji, tunakuchanganya katika watoto wa watu, itakuwaje? Kitu ambacho hakikuwa kizuri kwa Spiderman. Kitu ambacho kikawa kinamchanganya sana Spiderman ambaye ni Peter Parker. Of course akapata wazo la kwenda kwa Doctor Strange ili warudi nyuma ya muda kwenda kumzuia Mysterio. Ukiangalia concept ya time traveling katika MCU ni kwamba kama sasa hivi hii ni present, nikirudi nyuma ya muda, nikirudi past, maana yangu ni kwamba ile present ambayo nimeiacha inakuwa ni future and then ile past yangu inakuwa ni present. Kwa hiyo walichofikiria ni kwamba Doctor Strange amsaidie kurudi nyuma ya muda kabla Mysterio hajawaambia watu kwamba yeye ndio Spiderman. Ila ubaya ni kwamba Doctor Strange sasa hivi ana time stone. Kama umeangalia Infinity War pamoja na Endgame, of course unajua kwamba Doctor Strange sasa hivi ana time stone. Kwa hiyo sio rahisi kwa yeye kuweza kurudi nyuma ya muda. Uzuri ni kwamba Doctor Strange akakumbuka kwamba kuna spell ambayo anaijua kwamba hiyo spell inaweza ikasaidia watu ama kufuta memory za watu, kitu ambacho unakitaka. Labda umefanya jambo fulani kwenu, unaweza ukafanya hiyo spell kwamba nyumbani kwetu wote wasahau kwamba mimi nimefanya kitu fulani. Doctor Strange akataka kumsaidia Peter Parker. Ila ubaya wa ile spell ni kwamba pale ambapo anaifanya Strange anafuta dunia nzima, kila mtu, hamna mtu ambaye atafahamu kama Peter Parker ndio Spiderman. Wakati Strange ameanza kufanya ile spell, Tom Holland yule Peter Parker akamuingilia katikati ya maneno, akamwambia hapana, nataka demu wangu aendelee kujua, mara nataka sijui shangazi yangu, mara nataka fulani ajue, yani wale watu wake ambao walikuwa wanajua anataka waendelee kujua. Strange akamwambia sema basi, yani akamkatisha katisha zaidi ya mara 5, wakati huku Peter Parker anaongea huku Strange anafanya ile spell bwana, spell ikaenda vibaya. Kwa hiyo baada pale wakawa wamekosea kabisa, yani yule Peter Parker, unajua of course mtoto ni mtoto tu, yani mtu mzima anakwambia subiri, tulia, yeye anazidi kuweka maneno mengi, yani anatamani vitu vingi kwa wakati mmoja, na hili ndio tatizo la Peter Parker ambaye ni Tom Holland. Yeye anatamani kila kitu kukiweka sawa katika hali ambayo yeye anaitaka yeye, kumbe kuna vitu vingine vinatakiwa vibaki kama jinsi ambavyo vilivyo. Kwa hiyo akawa amekosea. Sasa watu ambao walitakiwa wasahau kama Peter Parker ni Spiderman wakawa hawajasahau, ila sasa kilichotokea ni kwamba kila mtu katika universe zingine ambaye anamfahamu Peter Parker wakawa wanakuja katika ulimwengu wa Tom Holland ambaye yeye ni Peter Parker. Tunajua kwamba kuna universe ya Tobey Maguire, alafu kuna universe ya Andrew Garfield. Kule nako kuna watu wao, kuna watu baadhi ambao wanamfahamu kwamba huyu ndo Spiderman, na kule kwa Tobey Maguire kuna mtu anafahamu kwamba Tobey Maguire ambaye ni Peter Parker, huyu ndo Spiderman. Sasa wale watu wote kutoka katika universe zingine ambao wanafahamu Peter Parker ni mtu gani, wakawa wanakuja katika ulimwengu huu wa Tom Holland ambaye yeye ni Peter Parker. Mtu wa kwanza kabisa kuja ni Dr. Octavius, Dr. Otto akatokea pale. Kwa hiyo kukawa kuna battle pale, akaja Dr. Otto, akaja Dr. Norman, akaja Max ambaye ni Electro, akaja Dr. Connors, alafu akaja Sandman. Hawa wote wakaja katika ulimwengu huu wa Tom Holland ambaye yeye ni Peter Parker, kitu ambacho kikawa ni kibaya sana. Baadaye Strange akamwambia kwamba nakupa kitu ambacho kitakusaidia kuwakamata, wakamate wote, and then tukishawaweka sehemu moja, kuna kitu ambacho yeye Strange alikitengeneza kuweza kuwarudisha wale watu katika universe zao. Sasa Peter Parker yeye aligundua kitu kimoja Kuna watu baadhi kama Dr. Norman ambaye ni Green Goblin, yeye tayari alishakufa, lakini pia Dr. Otto tayari alishakufa wakati anapigana na Spider-Man. Sasa ile spell iliwachukua kutoka katika universe zao katika ile moment ambayo wanakaribia kufa. Mfano, chukulia mfano sasa hivi wewe umeiba labda, umekamatwa na watu ndio wanataka kukupiga panga. Ile time mtu anataka kupiga panga la kichwa ndio ile time spell ikuchukue ikupeleke katika universe nyingine. Kwa hiyo ile moment kule ambako uliacha watu walibakia tu kwamba panga linataka kutua and then wewe haupo. Kwa hiyo wamekuja katika universe hii huku nyingine. Peter Parker akagundua kwamba Strange akiwarudisha watarudi katika situation ile ile, kwa hiyo watakufa, itakuwa maisha yao yameshaisha. Sasa Peter Parker akatamani kuwasaidia wale watu wote pale, wakina Electro, sijui Green Goblin, Dr. Otto, Sandman, wote awasaidie ili wasirudi katika universe zao and then wakapoteza maisha. Yeye akapata wazo kwamba kutengeneza cure kuwatibia. Kwa mfano Green Goblin yeye alikuwa na tatizo, mtu kama Sandman yeye pia alikuwa hawezi kurudi katika fomu ya kawaida, kwa sababu huku katika universe ya Peter Parker ambaye ni Tom Holland teknolojia iko juu zaidi kuliko katika universe ambazo wao wametoka. Kwa hiyo akajua kwamba kuna way ya kuweza kuwasaidia ili awasaidie, and then wakirudi kule warudi katika maisha mengine, wawe watu wengine, wasiwe na hiyo battle kati ya wao na Spider-Man. Kitu ambacho kimetokea sasa, Dr. Strange akapigana na Spider-Man. Actually siwezi kusema kwamba Strange amepigana na Spider-Man kwa sababu sio rahisi kusema eti Dr. Strange anapigana na Spider-Man. Of course, kwa hiyo wakabishana pale. Kuna box ambayo Dr. Strange alitengeneza. Ile box ilikuwa ni kupress tu and then wao wanarudi katika universe zao. Kilichotokea sasa, yule Spider-Man akachukua ile box, wakapigana na Dr. Strange katika Mirror World. Kule akafanikiwa kumwacha Dr. Strange kule, yeye akatoka and then akawachukua wale watu akawapeleka nyumbani kwenda kuwatibia. Sasa mtu kama Green Goblin alikuwa amechanganyikiwa, yani akili yake ilikuwa haipo sawa, kuna vitu ambavyo vinamchanganya yeye kwa ndani yake, alikuwa hataki kabisa, hataki kumwamini Spider-Man. Kilichotokea basi peke yake yeye hakuweza kutibiwa, wala Electro hakuweza kutibiwa. Mtu ambaye alifanikiwa kutibiwa kwanza ni Dr. Otto, and then pakatokea pale wakapigana nini, anti yake ile anti wake Spider-Man ambaye anaitwa Auntie May akatokea amefariki pale. Peter Parker akajilaumu sana, ni bora ningemsikiliza Strange, kitu ambacho amekisema. Wakati tayari imekuwa vile, akawa yupo sehemu anajilaumu. Huku sasa ikawa yupo yule demu wake MJ pamoja na yule bonge wamekaa pale wanaongea sasa, wanataka kumtafuta Peter Parker. Kuna kitu ambacho kimetokea, kama ukiangalia movie pale utaona yule bonge na yeye ana uwezo wa kufungua poto kama Doctor Strange vile ambavyo wanafanya, kwa sababu katika history ya familia yao ni watu ambao wanatokea huko. Kwa hiyo kwenye familia yao wana hiyo chain, wana hiyo kitu ndani yao. Kwa hiyo yule bonge usishangae kwa nini imekuwaje aliweza kufungua zile poto. Wakati anafungua poto kwamba anamtafuta Peter Parker, akafungua poto ya kwanza akatokea Andrew Garfield, akafungua poto ya pili akatokea Tobey Maguire. Baada ya pale sasa wakaanza kumtafuta Tom Holland ambaye na yeye ni Peter Parker. Wakakutana pale Spider-Man watatu, huyu hapa Tom Holland, Tobey Maguire pamoja na Andrew Garfield. Wote baadaye wakakubaliana sasa kwenda kuwatibu wale wengine wote, and then wakishawatibu waweze kuwarudisha katika universe zao. Ila kuna kitu ambacho kimetokea pale ukiangalia katika movie. Wakati sasa wana seti mambo yao, ukimwangalia Andrew Garfield pamoja na Tom Holland, wao wakawa wanatengeneza device zao za kutoa spider web. Spider web ni zile nyuzi za Spider-Man. Sasa wao wanatengeneza vidude wanavaa, lakini Tobey Maguire yeye akashangaa, nyinyi mnatengeneza hizo device, mimi zinatoka moja kwa moja tu katika mwili. Maybe kwa sababu ni multiverse kutoka kwenye universe nyingine, hamwezi mkawa mkoiko kwamba wa universe hii anaweza hivi, wa universe hii anaweza hivi, wa hivi anaweza hivi. Hii ndio concept ya multiverse pia, kwamba hamwezi mkawa wote Snash katika universe moja, universe tofauti, mkawa mnaweza kufanya kitu cha aina moja. Hiyo ndo jinsi ambavyo ilivyo kutofautisha kati ya multiverse. Nadhani kitu ambacho kilitokea pale, of course wakaenda wakapigana hiyo battle, wakaenda wakawacure, wakawatibu vizuri. Baada ya pale sasa akatokea Doctor Strange. Doctor Strange akataka kuweza sasa kuwarudisha katika universe zao. Ubaya sasa akatokea Green Goblin. Green Goblin akalipua ile box ambayo Doctor Strange alitengeneza kwa ajili ya kuwarudisha katika universe zao. Kitu ambacho kilitokea pale sasa, baada ya kulipua ile box, zikafunguka bridge za multiverse, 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 watu wakawa wanakuja, kitu ambacho kikamshinda nguvu Doctor Strange. Yani watu kutoka universe zingine wakawa wanakuja sasa katika universe hii. Doctor Strange akamwambia kwamba there is no way out. Spider-Man ikabidi amfuate, ambaye ni Spider-Man Tom Holland, amfuate Doctor Strange kumwambia kwamba vipi kama tukiamua kufanya sasa watu wote dunia nzima akasahau kama mimi ni Peter Parker. Strange akamwambia tukifanya hivyo itafanikiwa, lakini kila mtu atasahau Memory zako zote zitafutika. Ikabidi wakubaliane. Strange akafanya ile spell, akafanya spell, ndio hali ikakaa sawa, lakini kila mtu akasahau who is Spiderman, demu wake nini, dunia nzima ikasahau nani ni Spiderman. Sasa hapa nitakuambia kwa nini nimesema hii ni extra miles zaidi. Kitu ambacho kipo, tunajua kwamba Spiderman ni sehemu ya Avengers, na of course kuna watu wanamfahamu. Ukizungumzia mtu kama Thor, ukizungumzia Wakanda, yani watu wote ambao walipigana ile battle na Spiderman kuanzia Civil War pamoja na Infinity War pamoja na Endgame, wale wote ambao walikuwa wanamfahamu Spiderman ina maana wamemsahau. Sasa je, itakuwaje? Ina maana ya kwamba Spiderman sio sehemu tena ya Avengers kwa sababu ameshasahaulika. Hakuna mtu ambaye anamfahamu who is Spiderman. Kwa hiyo hata akisema eti ameenda kwenye Avengers, wewe ni nani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anafahamu Peter Parker ni nani ama Spiderman ni mtu gani. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho nimekiona na ni extra mile zaidi. Inabidi sasa tusubirie movie nyingine ambayo itatoka, kama itatoka Spiderman nyingine. Sijajua itakuwaje. Tusubiri movies zingine ambazo zitakuja. Doctor Strange ya pili ambayo inakuja pia tujue itazungumzia kitu gani, kwa sababu bado inaendelea kuongelea kuhusiana na multiverse. Hiki ni kitu ambacho kwangu natamani kukijua kiundani sana baadaye itakuwaje. And then kuhusu post credit ambayo imetokea katika Spiderman No Way Home, ni baada ya kuonekana pale Venom wamekaa na Eddie Brock wamekaa pale wanaongea yuko bar. Unajua moja kati ya watu ambao walitolewa katika universe zao na kuletwa katika ulimwengu huu hapa wa Spiderman ambaye ni Tom Holland ni Venom pia. Sasa amekuja huku iko sehemu amekaa nini, wakati Doctor Strange ameshawasaulisha kila mtu kwamba Spiderman ndio Peter Parker, na Eddie Brock pamoja na Venom wakaondoka pale wakarudishwa katika universe yao. Lakini sasa Venom alibakisha pale symbiote wake, sehemu ya Venom ilibaki pale. Nadhani katika movie ambayo inakuja ya Spiderman sasa, na yeye Tom Holland atapigana na Venom kama vile ambavyo Venom alitokea kwa Tobey Maguire. Bonge moja la movie, invest time yako kuangalia, hope utaenjoy kinoma noma. Mimi naitwa Snash, karibu sana MK Movies, wanapatikana Kinondoni B pale kwenye mwendo kasi upande wa pili hapa utaona tuseme imeandikwa MK Movies. Kuna movie kali kinoma noma. Hakikisha unacheki na mimi kwenye Instagram /tz, Twitter /tz_, au TikTok ni /tz. Nenda kwenye YouTube channel yangu andika Snash Tanzania ama /tz, kuna vitu vikali kinoma noma.
So MJ was going to forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking.